Wananchi, uzinduzi wa safari za mizigo kwa kutumia reli ya kisasa ya SGR ni ushahidi kuwa Tanzania imeamua kwa dhati kuimarisha mfumo wa usafirishaji wa mizigo kuanzia kwenye barabara, usafiri wa anga, usafiri wa kwenye maji na hata kwenye reli. Reli ya SGR kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Dodoma ni sehemu ya mkakati wa kitaifa wa kupunguza gharama za usafirishaji, kupunguza uchakavu wa barabara na kulinda mazingira. Kwa kutumia reli hii, mzigo kutoka bandarini unaweza kufika Kwala ndani ya dakika 45 hadi saa 1 na unaweza kufika Dodoma ndani ya masaa 4 hadi 5. Haya ni maboresho makubwa yatakayopunguza muda unaotumiwa na magari ya mizigo ambao ni wastani wa masaa 30 hadi 35 kwenda Kwala. Muda huu ni pamoja na masaa 24 hadi 30 ya kukamilisha taratibu za kuingia na kutoka bandarini. Mradi huu unatarajiwa kupunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa malori katikati ya jiji la Dar es Salaam, kuongeza ufanisi wa bandari na kupunguza muda wa ushushaji na usafirishaji wa mizigo. Hivyo ninafurahi kuwa leo pia tunashuhudia uzinduzi rasmi wa safari za mizigo za treni ya SGR. Hakika hii ni historia kubwa na ya kujivunia kwa nchi yetu na ukanda wetu. Hongereni sana Watanzania. Mheshimiwa Rais mstaafu alisema mwenye macho haambiwi tazama. Kwa kweli tunapiga hatua. Ni matarajio yetu kuwa safari za mizigo za reli ya kisasa zilizozinduliwa rasmi leo zitapunguza gharama za uchukuzi, zitachochea shughuli za kiuchumi ikiwemo viwanda na biashara katika maeneo mnamopita na kuongeza ufanisi na mvuto wa bandari ya Dar es Salaam. Nimefurahi pia kusikia kuwa kufuatia majaribio na kuanza kwa huduma hii tarehe 27 Juni mwaka huu, tayari wateja wakubwa mbalimbali wamevutiwa kusafirisha bidhaa kwa kutumia reli hii mpya. Na leo wakati nazindua, nimeambiwa kampuni ya GSM lakini pia ya Bakhresa tayari na mizigo ambayo ilikuwa inakwenda leo ni ya kampuni hizo. Kwa hiyo wateja wakubwa zaidi wataungana na kampuni ya reli Tanzania ili kuweza kusafirisha mizigo hiyo. Sasa ili kuimarisha usafiri na usafirishaji wa mizigo, serikali imewekeza takriban shilingi bilioni 330 na milioni 200 kwa ajili ya ununuzi wa mabehewa 1430 ya mizigo ya SGR. Hivyo Wizara ya Uchukuzi na TRC, hakikisheni mabehewa haya yanatumika ipasavyo. Shughuli hizi ni za kibiashara. Niwasisitize mboreshe vitengo vya biashara na mauzo kwa kuweka watu wenye weledi na ubunifu kwenye masuala ya biashara. Shirikianeni na wazalishaji wakubwa wa bidhaa au bidhaa mbalimbali waliopo hapa nchini na waliopo nje ya nchi au katika ukanda wetu wote ili kuvuta mizigo zaidi. Sambamba na hilo, kupitia mfumo wa watoa huduma binafsi, ni vyema TRC ikashirikiana na TAZARA kama mtoa huduma binafsi ili kufikia mtandao mkubwa zaidi wa mizigo. Vile vile, ili kuhakikisha reli hii inatumika kikamilifu, endeleeni kuhamasisha wadau wa sekta binafsi wa ndani na nje ya nchi kuchangamkia fursa hii ya kutumia miundombinu ya reli ya kusafirisha abiria na mizigo kwa kununua vichwa vya treni na mabehewa yao wenyewe. Hii ni fursa ya biashara. Tunapozungumzia open access operators, tutoe fursa kwa sekta binafsi wenye uwezo wa nje au ndani ya nchi kuja na mabehewa na vichwa vyao, na tukubaliane jinsi ya cooperate. Sisi serikali kazi yetu kuulaza miundombinu, private sector itumie miundombinu kufanya biashara. Kwa hilo lianze kufikirieni kuanza mazungumzo na sekta binafsi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kama nilivyosema awali, leo tumezindua kituo cha kimataifa cha logistic Cha Kwala. Wakati tunafanya maamuzi ya kushirikisha sekta binafsi ya nje na ndani ya nchi kutoa huduma katika bandari yetu ya Dar es Salaam, tulikuwa na wastani wa asilimia 25 hadi 30 kwa mwaka. Kiasi cha shehena kimeongezeka toka tani milioni 23.69 mwaka 2023 hadi tani milioni 27.76 mwaka jana 2024, sawa na ongezeko la asilimia 17.2. Vile vile idadi ya meli zinazohudumiwa imepanda kutoka 1860 mwaka 2023 hadi 1990 mwaka jana, ambalo ni ongezeko la meli 130 ndani ya mwaka mmoja. Zaidi ya hayo, ukubwa wa meli zinazokuja umeongezeka toka wastani wa tani 45,000 na sasa tunapokea meli za tani 65,000. Kwa kuwa usafirishaji wa mizigo mingi hufanyika kwa barabara, hali hii imeongeza msongamano mkubwa wa malori katika barabara za jiji la Dar es Salaam na mrundikano wa makasha bandarini na katika bandari kavu nyingine jijini humo. Mrundikano huo unaathiri ufanisi na ushindani wa bandari na jiji la Dar es Salaam kwa ujumla. Katika kushughulikia hayo, serikali iliamua kufanya uwekezaji huu mkubwa katika kituo cha kimataifa cha logistics cha Kwala tulichokizindua leo. Kupitia uwekezaji huu, ushughulikiaji wa shehena za mizigo umehamishiwa hapa Kwala kwenye eneo kubwa zaidi. Kituo hiki kitapunguza msongamano katika bandari ya Dar es Salaam, kitaongeza wigo na kuboresha huduma za bandari na hivyo kuongeza ufanisi. Vile vile kwa wateja wa bandari, Kwala itawarahisishia kupata huduma zote, upokeaji na usafirishaji mizigo na kuepusha gharama zilikuwa zinasababishwa na ucheleweshwaji wa mizigo. Mizigo inayoshushwa bandarini itahifadhiwa, kuchakatwa na kusambazwa bila usumbufu. Kazi hiyo itafanywa hapa Kwala na bila wafanyabiashara kulazimika kufika Dar es Salaam. Aidha, kituo kitatoa fursa kwa wafanyabiashara kutoka nchi jirani kama DRC, Zambia, Burundi na Rwanda kufanya shughuli zao kwa ufanisi zaidi kupitia lango la Dar es Salaam. Kituo hiki pia kina kongani ya kisasa ya TRC inayojumuisha sehemu ya maandalizi ya safari za treni ya mizigo na abiria. Kongani hii ni kubwa yenye mtandao wa reli wa kilomita 35 na njia 21, sifa ambazo zinaiwezesha kuunganisha treni ya mizigo yenye urefu wa hadi kilomita 2. Miundombinu ya namna hii inayohusisha treni ya kisasa ya umeme ni ya kipekee barani Afrika. Tunayo sisi Tanzania. Wengine wakijenga, Tanzania tutakuwa tumetangulia. Na niwasihi wadau wote kuitumia kikamilifu ili tuletee manufaa tunayoyatarajia. Hali kadhalika, uwepo wa kongani hii umevutia wawekezaji wa kimkakati katika miradi mbalimbali. Tulivyokuwa tunapokea maelezo, tumeambiwa kwamba tayari kuna viwanda vidogo vidogo mbali ya kongani ya viwanda tulioiwekewa jiwe la msingi, lakini kwa upande wa TRC tayari wamepokea viwanda vitakavyotengeneza spare parts au vipuri na mambo mengine yatakayotumika katika reli zetu. Kwa hiyo hii ni pamoja na uunganishaji wa vichwa na mabehewa, utengenezaji wa vipuri vya vichwa vya treni na mabehewa, na uzalishaji wa vifaa kama betri za magari na vifaa vya umeme. Hivyo TRC, hakikisheni wawekezaji walioonyesha nia ya kuwekeza katika eneo hili hawakwamishwi. Wapokeeni haraka waweze kuweka uwekezaji wao, tutengeneze ajira zaidi za vijana wetu. Kupitia kampuni tanzu ya uwekezaji ya TRC, ingieni ubia na wawekezaji hawa ili kukuza biashara na kuleta tija iliyokusudiwa. Ndugu wananchi, katika siku za usoni tunataka kuona mteja wa bandari popote alipo Aweze kuagiza mzigo wake kutoka kokote duniani na aweze kuchukulia hapa Kwala kwa kutumia CIF. Badala ya kutumia CIF Dar es Salaam, tunataka mzigo uagizwe kwa CIF Kwala Dry Port. Vile vile mizigo iweze kusafirishwa kutokea Kwala kwenda maeneo mbalimbali ndani na nje ya nchi. Katika mipango yetu ya baadaye, tutaunganisha kituo cha Kwala na bandari ya Bagamoyo iliyopo kilomita 60 tu kutoka hapa na bandari ya Tanga iliyopo kilomita 256 kutoka hapa. Kwa sasa tupo kwenye hatua za awali kuelekea ujenzi wa gati kubwa ya kisasa pale Mbegani Bagamoyo yenye uwezo wa kuhudumia meli kubwa za kisasa zenye uwezo wa kubeba makasha 24,000 sawa na tani 600,000 kwa wakati mmoja. Hivyo tunaendelea na usanifu wa kuunganisha Bagamoyo na reli ya SGR hadi hapa Kwala, hatua itakayoboresha zaidi huduma za bandari nchini. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, leo pia tumeweka jiwe la msingi la ujenzi wa kongani ya kisasa ya viwanda ya Kwala. Ni ukweli usiopingika kwamba hatuwezi kujitegemea kiuchumi bila kuwa na uwekezaji imara wa viwanda. Ni kwa msingi huo ninawapongeza sana wamiliki wa kongani ya viwanda ya Kwala ambao ni Sinotan na Arise kwa kazi nzuri na kubwa inayofanyika. Kongani hii tuliyoiwekewa jiwe la msingi leo itakuwa na uwezo wa kuingiza viwanda vya kisasa 200 na kutoa ajira za moja kwa moja kama ilivyosemwa hapa 50,000 na zisizo za moja kwa moja kama 150,000. Uwepo wa kongani hii kutairahisishia serikali kutoa huduma zote muhimu kama maji, umeme na barabara. Vile vile miundombinu inayopatikana hapa Kwala itazidi kuvutia uwekezaji nchini na hivyo kuongeza fursa kwa Watanzania. Ndugu zangu, wakati napokea maelezo ya kongani ya viwanda na nilipokuwa na mazungumzo ya pembeni na ndugu Jason, alinieleza changamoto zao, lakini nataka nimhakikishie kwamba changamoto hizo serikali tunazipokea na tutazifanyia kazi kama tulivyofanyia kazi za nyuma, na sasa kongani ile iko pazuri. Kwa hiyo tutaendelea kuboresha mazingira ili wawekezaji wafanye uwekezaji kwa haraka. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, tukio hili la leo pia linadhihirisha kwa mara nyingine tena dhamira ya Tanzania kuimarisha huduma za kibiashara kupitia ushoroba wa kati. Nafahamu kwamba katika eneo hili nchi za Burundi, Malawi, Rwanda, Sudani Kusini, Uganda na Zimbabwe zote zimepewa ardhi kutoka ukubwa wa hekta 10, 20, lakini DRC yenyewe tumeipa hekta 45 hapa Kwala na hekta 15 katika bandari kavu ya Katosho mkoani Kigoma. Nitumie fursa hii kuishukuru sana DRC nayo kwa kuipatia Tanzania ardhi ya ukubwa wa hekta 60 katika maeneo ya Kasumbalesa, Kasambondo na Kasenga. Asante sana. Na kwa mara nyingine nimshukuru sana Naibu Waziri Mkuu Mheshimiwa Jean Pierre Bemba na wageni wetu wote kwa kuwa sehemu ya hafla hii. Nizisihi nchi zote ziendeleze maeneo waliopatiwa ili kurahisisha mifumo ya kufanya biashara kwa watu wao. Lakini shukrani zetu kwa Burundi ambao tayari wameanza kufanya kazi ya kuendeleza eneo lao. Ndugu wananchi, ni wazi kuwa uwepo wa nchi hizi hapa Kwala unatoa fursa kubwa kwa soko la mizigo, kwa bandari na watoa huduma wetu. Hivyo serikali yetu itaendelea kuwekeza kwenye miundombinu inayotuunganisha na nchi hizi, ikiwemo reli na vivuko kwenye Ziwa Victoria na Ziwa Tanganyika. Tutakamilisha ujenzi wa meli za kubebea treni ya mizigo au tishali kwa ajili ya kuvusha treni katika eneo la maziwa.
Pamoja na kupunguza gharama za usafirishaji kwa ujumla, kufanikiwa kwa muunganiko wa reli ya kisasa na meli za kubeba treni ya mizigo kutapunguza safari kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Kampala kutoka siku 5 hadi wastani wa masaa 19 na kupunguza safari kutoka Dar es Salaam hadi bandari ya Kalemie na Moba DRC kutoka siku 10 hadi wastani wa masaa 22. Haya ni maendeleo makubwa. Bila shaka miradi hii italeta mapinduzi makubwa kwa biashara katika ukanda wetu kupitia ushoroba wa kati. Rai yangu kwa nchi za ushoroba wa kati kuendeleza ushirikiano ili kuhakikisha tuna miundombinu ya kushabihiana, bandari za kisasa zenye kina cha kuruhusu meli na bandari zenye miundombinu ya kupokea na kuhifadhi makasha. Na nishukuru DRC tayari wameanza kazi hiyo na si muda mrefu tutaungana nao. Ndugu wananchi, nitumie jukwaa hili kutambua mchango mahsusi wa wabia wetu katika miradi hii ambayo tunaitekeleza. Katika hafla hii au hafla hii tumepokea mabehewa 20 yaliyokarabatiwa na wadau wetu wakubwa, Wakala wa Ushoroba wa Kati CCTTFA. Pamoja na hayo, niwashukuru pia kwa kusaidia upembuzi yakinifu wa kuongeza mtandao wa reli ya kisasa katika nchi za ushoroba wa kati. Vile vile niwashukuru kwa kuichagua Tanzania kujenga makao makuu ya taasisi ya ushoroba wa kati kwa kuwa na jengo la kisasa lenye sakafu 8. Katika maelezo yake, mkurugenzi mkazi wa taasisi hii amekuja na maombi mawili. Moja ni la kumuomba Rais kuweka jiwe la msingi atakapokuwa tayari kujenga jengo hilo. Nataka nimwambie ombi limekubaliwa. Lakini ombi la pili ni la kufutiwa gharama za ardhi itakapojengwa makao. Asante. Kwa chakula duniani WFP, na kipekee ni mshukuru mkurugenzi mkazi ambaye ametukabidhi mabehewa 40 yaliyokarabatiwa pamoja na mabehewa 8 yanayotunza ubaridi. Uwepo wa makasha ya kutunza ubaridi utawezesha mazao ya bidhaa za nyama, matunda, maua na mboga mboga kufika sokoni zikiwa na ubora wake na hivyo kupunguza upotevu wa bidhaa na mazao yanayohitaji joto maalum. Wito wangu kwa Wizara ya Uchukuzi na TRC ni kuhakikisha kuwa mnatunza mabehewa na kuyatumia ipasavyo. Narudia wito huo. Vile vile niwashukuru WFP kwa kuwa watumiaji wakubwa wa reli na bandari za Tanzania, na niwahakikishie kuwa Tanzania itaendelea kushirikiana nanyi kukidhi haja na kiwango kikubwa cha nafaka kinachohitajika. Ndugu wananchi, kwa pamoja miradi hii mitatu itapunguza gharama kwa usafirishaji wa bidhaa kutoka na kwenda bandarini, itakuza ushindani wa Tanzania kama lango kuu la biashara kwa nchi za Afrika Mashariki na Kati, itaiwezesha Tanzania kushiriki kikamilifu katika eneo huru la biashara la bara la Afrika na itachochea mapinduzi ya viwanda yanayolenga kuongeza thamani ya rasilimali zetu. Ili tuweze kufikia azma hiyo, nitoe maelekezo mahususi yafuatayo. Wizara ya Uchukuzi na taasisi zote zinazotoa huduma bandarini Dar es Salaam, nimeambiwa tayari wako hapa, lakini nisisitize kuhamishia huduma zote za kibandari hapa kituoni Kwala ifikapo Jumatatu tarehe 4 Agosti 2025. Kule bandarini Dar es Salaam yafanyike, lakini na hapa kuwe na huduma zote ili kutoa huduma za haraka, mizigo iende kwa haraka na ipokelewe kwa haraka. Hii itawafanya wanaohitaji huduma hizo wakifika Vigwaza wasione ulazima wa kwenda Dar es Salaam kufuata huduma. Aidha, hakikisheni taratibu zote zinafanyika kwa uwazi, kwa kasi na weledi mkubwa. Lakini la pili, ili kupunguza msongamano wa malori unaotokana na malori kuingia na kutoka bandarini. Sasa kwa kuwa tunahamishia shughuli hapa Kwala, ninaielekeza Wizara ya Uchukuzi kukaa na wadau wote husika na kuja na mkakati kabambe wa kuondoa msongamano uliopo. Malori yasiyo na sababu ya msingi kuingia Dar es Salaam yaishie hapa Kwala. La tatu, serikali za mkoa na halmashauri, tengeni maeneo ya uwekezaji, msimamie vizuri upangaji wa ardhi na miundombinu rafiki kwa viwanda. Naelekeza hivi kwa sababu ninaona uwepo wa malori mengi katika kituo hiki cha Kwala kutalazimu kuimarishwa kwa haraka huduma kama vile maegesho, karakana, vituo vya mafuta, maduka ya vipuri na maeneo ya kuoshea magari, malazi, vyakula na makazi. Hivyo mkoa wa Pwani, shirikianeni na Wizara ya Uchukuzi, TPA na sekta binafsi. Tengeni maeneo haya kwa haraka na kwa kuhusisha wizara zinazohusika na masuala ya biashara na uwekezaji. Hamasisheni sekta binafsi kutumia fursa zilizopo katika eneo hili. Sambamba na hilo, kwa ukubwa wa uwekezaji uliofanyika hapa, niitake Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, na leo na furaha IGP yuko hapa, kuimarisha ulinzi katika eneo hili kwa kuweka kituo cha polisi na kuweza kufanya doria katika maeneo haya. Miradi tuliyoizindua leo itaendelea kuwepo kwa miaka mingi ijayo. Hivyo nawaagiza TPA na TRC kuwa na mpango mahususi wa muda mrefu wa uendelezaji na upanuzi wa eneo hili. Mpango huo ushirikishe Wizara ya Ardhi, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Mkoa wa Pwani ili kuhakikisha maeneo ambayo yanaweza kuwa sehemu ya mradi huu kwa siku za usoni yanabainishwa na kutengwa kwa ajili ya shughuli hizi. Kwa Wizara ya Uchukuzi kupitia TPA na TRC na wadau wengine, hakikisheni eneo hili la bandari linakuwa na maeneo ya huduma zote muhimu za mizigo pamoja na kitengo cha makasha kilichopo. Ongezeni kitengo kwa sababu usafirishaji huu hauji tu kwa mizigo hii iliyofungwa. Kuna wafanya biashara watakaotaka pia kusafirisha mizigo kwenda nchi jirani kwa kutumia kusafirisha mifugo kwenda nchi jirani kwa kutumia reli yetu. Kwa hiyo hakikisheni nayo mnaipa fursa. Lakini vile vile kuna bidhaa hatarishi, kemikali na mambo mengine, na yenyewe yatengewe vitengo vyake maalum ambavyo vitashughulikia mizigo ya aina hiyo. Nielekeze Wizara ya Uchukuzi na TRC kukamilisha michakato ya uanzishwaji wa Chuo Kikuu cha Reli kitakachotoa taaluma mahsusi zinazohusu reli pamoja na kuimarisha Chuo cha Bandari na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Kuhusu kongano za viwanda hapa Kwala, muhakikishe maeneo haya yanaunganishwa na mifumo yote ya usafirishaji ili kurahisisha kupokea na kusafirisha bidhaa zao kutoka Kwala bila kulazimika kwenda nje ya hapa. Vile vile ongezeni kasi ya kutafuta wawekezaji. Kwa kituo cha kongani ya viwanda, ndugu yangu Jason, nikuombeni sana kuangalia gharama za kodi mnaokodisha wawekezaji ardhi ya pale kwenye industrial park ili kuvutia wawekezaji zaidi waweze kuwekeza. Sasa angalieni viwango vyenu vya ukodishaji. Nadhani pia ni kikwazo ambacho wawekezaji wengi wamesita kuingia. Lakini pia niwaombe sana kuangalia na kufuata sheria zote za uzalishaji Tanzania, ruhusa ya uzalishaji, lakini pia viwango vya bidhaa zinazozalishwa. Bidhaa zile zitatumika ndani ya nchi na kuna sehemu itakayokwenda nje. Zote zinazotumika ndani na zitakazokwenda nje ziwe za viwango. Hatutaki Tanzania, sababu bidhaa zile zitakuwa na alama imezalishwa Kwala Tanzania. Sasa hatutaki jina lile lipeleke bidhaa za viwango hafifu nje ya nchi au kwenye masoko Ya nje. Kwa Watanzania wenzangu na hususan wenyeji wa wakazi wa maeneo haya ya Pwani, jiandaeni kutumia fursa za ajira zinazotolewa, huduma na biashara ndogo ndogo katika mazingira haya mapya ya uchumi. Hizi ni fursa kwenu. Naomba mkuu wa mkoa, halmashauri zako zijipange vizuri kuandaa vikundi na kuwapa mikopo na kuwasimamia waweze kutumia fursa zilizoko hapa, vijana waweze kufanya biashara. Ndugu wananchi, kwa mafanikio yote haya ya Kwala, reli ya SGR na maendeleo ya viwanda, niwapongezeni sana Watanzania. Yote haya ni matokeo ya jitihada za pamoja kama taifa, na tumejipanga kufanya zaidi na zaidi. Hongereni sana sana Watanzania.